Somo linaloitwa nini? Ufalme wa makuhani. Mnakumbuka? Ehe, nataka tujikumbushe mambo machache kisha tupige hatua. Alafu tuone tutafikia wapi siku ya leo. Anasema Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ukisoma kwenye tafsiri ya Neno na baadaye Biblia Habari Njema, anasema lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Biblia Habari Njema anasema lakini ninyi ni ukoo mteule wa makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba tumefanywa kuwa taifa, tumeteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu na sifa za Mungu. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tukaona jambo hili ni jambo ambalo Mungu alikusudia kufanya na wana wa Israeli, lakini halikutimia. Na kwa maana hiyo likaja kutimia baada ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaangalie kwenye Kutoka mlango ule wa 19. Kutoka mlango wa 19 anasema, tuanze mstari ule wa 3. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nyinyi kwangu mimi. 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa nini? Wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Sasa nilikwambia ukitaka kuelewa maisha ya Agano Jipya nenda kwenye Agano la Kale. Pata ufunuo kwenye Agano Jipya, alafu nenda kwenye Agano la Kale uangalie namna ya kuyaishi. Na sijawahi kuelewa kwa nini mara nyingi tunajaribu kutofautisha maisha tunaita maisha ya kiroho na maisha ya kawaida. Kama una maisha ya kiroho na maisha ya kawaida, we ni tapeli. Kwa maneno mengine, unavyokuwa mbele za Mungu katika maombi ndivyo ambavyo unatakiwa uwe unapokuwa katika biashara yako, unapokuwa kazini. Kwa hiyo lengo la Mungu kujitengenezea taifa kupitia Israel ilikuwa ni ili apate watu wanaoitwa kwa jina lake. Na wengine hatujui tu jinsi ambavyo Mungu yuko serious na jina lake. Kama unakumbuka story, Joshua wakaenda wakapiga Yeriko wakachukua. Alafu walivyoenda Ai wakapigwa. Walivyopigwa Joshua akaja akawa analia mbele za Bwana, Mungu amekaa kimya. Baadaye Joshua anamchomekea Mungu diski. Anamwambia ni jina lako ndilo linalodharaulika na kuchafuka. Mungu anajibu anamwambia sikiliza, kuna mtu katikati yenu mlivyoenda Jericho alichukua kitu ambacho nilimwambia asichukue. Sawa? Ama mkumbuke hiyo story? Si ndio? Alisema Yeriko mtaupiga, lakini hakuna kuchukua kitu chochote kwa sababu ni limbuko langu, ni ya kwangu. Kwa hiyo Mungu tangu zamani lengo lake ni kutengeneza taifa Kujitwalia watu ambao wameitwa kwa jina lake. Leo hii si tumezaliwa mara ya pili, tunaitwa watu wa Mungu, tunaitwa taifa la Mungu, ni kwa sababu tumeitwa kwa jina lake. Sasa ni kitu cha muhimu sana, lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawaelewi, si ndio? Tunadhania kwamba tumeitwa twende mbinguni, na mbinguni utaenda sawa, lakini kimsingi ilikuwa ni kwamba mimi na wewe tukiwa hapa duniani tuwe ni watu walioitwa kwa jina la Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu atapata sifa ama atadharaulika kupitia sisi. Ndio maana anasema mmeitwa ili mpate kutangaza matendo makuu ambalo tumeitwa. Tumeitwa tuweze kutangaza sifa, matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo maisha yako either unaongea ama hauongei, yalitakiwa yatangaze sifa na matendo makuu ya Mungu. Tunakwenda sawa? Sasa kwa kuwa tuliona Mungu habadiliki, kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni atengeneze watu walioitwa kwa jina lake kupitia taifa la Israeli. Alafu ameendelea na mchakato huo huo hata leo hii kwenye Agano Jipya, anajitafutia watu walioitwa kwa jina lake. Na kwa sababu hiyo tunaweza tukawa na ujasiri basi kwamba chochote alichokisema kwa taifa la Israeli, chochote ambacho alikusudia kufanya kwa taifa la Israeli, ndicho ambacho amekusudia kufanya na sisi. Na ndio maana ukienda kwenye Wagalatia mlango wa 6, sisi tunaitwa Israeli wa Mungu. Ukienda kwenye Warumi mlango wa 2, tunaitwa Wayahudi original. Wale wa Mashariki ya Kati ni feki. Kwa hiyo kusudi la Mungu liko pale pale. Watu walioitwa kwa jina lake, watu ambao Mungu atawatumia kutangaza matendo yake makuu, watu ambao Mungu atawatumia kutangaza sifa. Tunakwenda sawa? Sasa kama huo ndio ukweli, ina maana tuna uwezo wa kujifunza kwa kuangalia taifa la Israeli. Ndio maana kwa mfano ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 10, haleluya. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Kwa hiyo anasema tumeandikiwa story ya wana wa Israeli ili itufundishe, itupe hekima, ufahamu na maarifa ya namna ya kuenenda na Mungu. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Kwa sababu hiyo tulitakiwa tujiulize swali moja. Okay, tumejua kwamba tumeitwa kwa jina la Mungu, tumeitwa tuwe watu wa Mungu, tumeitwa ili jina la Mungu liketi katikati ya maisha yetu. Hilo ni moja. Lakini je, mimi na wewe ama sisi kama watu wa Mungu tuna wajibu gani kwake? Tuna wajibu gani kwake? Twende Kutoka. Kutoka mlango wa 3. Story ni ndefu. Musa anachunga kondoo na mbuzi na ng'ombe wa baba mkwe wake, alafu anatokewa na Mungu kwenye kichaka cha moto ama malaika yule. Alafu Mungu anaanza kuzungumza naye kwamba anamtuma Musa aende Misri kuwatoa wana wa Israeli. Sasa mstari wa 12, Kutoka 3:12, Mungu anamwambia Musa akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa kifupi, Ni kwamba Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri ili waje kumwabudu. Sawa? Sawa? Na hilo neno kumwabudu, ukisoma kwenye tafsiri nyingine za Biblia, hilo neno abudu pia linaitwa kutumikia. Kwa hiyo tafsiri nyingine za Biblia zimetamka to serve God. Kwa hiyo kuabudu na kumtumikia. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba Mungu aliwatoa wana wa Israel Misri, akawaleta katika mlima ili waje kumwabudu na kumtumikia, ama kumtumikia na kumwabudu. Sawa? Ama si sawa? Tunaelewana mpaka hapo? Sasa tunafahamu kama Israel walivyotolewa Misri wakaletwa katika mlima, na si Biblia inasema nini? Inasema naye akatuokoa, akatuhamisha kutoka katika nguvu za nini? Za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wakolosai 1:13. Lakini ukisoma kwenye Biblia kwa mfano Mika 4, ama ukaenda ukasoma Danieli mlango wa 2, nadhani kwenye mstari wa 44, utaona kwamba ufalme wa Mungu unaitwa mlima. Kwa hiyo na sisi tulitolewa kwenye makandamizo ya Ibilisi kama Israeli walivyotolewa kwa Farao, si ndio? Tulikuwa duniani chini ya Ibilisi. Waefeso mlango wa 2 ndivyo anavyosema. Kama ambavyo Israel walikuwa kwa Farao kule Misri, na sisi tulikuwa kwa Ibilisi duniani. Sawa? Tukahamishwa kama ambavyo wao waliingizwa Kanaani, sisi tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Wao wakapelekwa juu ya mlima ili kumwabudu Mungu, na sisi tumepelekwa juu ya mlima. Mimi na wewe tunavyozungumza sasa hivi tuko juu ya mlima. Twende kwenye Waebrania alafu tutarudi hapa tena. Waebrania mlango wa 12 mstari wa 22. Anasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kwa hiyo Biblia inasema wazi kwamba na sisi tuko juu ya mlima, tuko ndani ya Yerusalemu ya mbinguni. Sasa tunafahamu kwenye dini wanaimbaga tuonane paradiso, wanasubiria kwenda Yerusalemu. Biblia inasema mimi na wewe tayari tuko Yerusalemu, na anasema tuko juu ya mlima. Na kwa maana hiyo kama mimi na wewe tuko juu ya mlima, tena anasema tuko mbele ya Mungu, na kuhani wetu mkuu Yesu Kristo yupo, na jeshi la malaika limetuzunguka. Na kwa maana hiyo kama Israeli walivyoitwa ili waje wamwabudu Mungu, na sisi tunatakiwa kumwabudu Mungu. Kama walivyoitwa wanatakiwa kumtumikia Mungu, na sisi tunatakiwa kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeitwa kwenye nini? Kwenye ufalme wa kikuhani. Tuko sawa mpaka hapo? Okay. Turudi kwenye Kutoka tena. Kwenye Kutoka mlango ule ule wa 3 mstari wa 18, Mungu amemtuma Musa aende akaongee na wazee wa Israeli. Mstari wa 18 anasema, nao watakusikia, yani wazee wa Israeli watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo tunaona mmoja, Israeli walitolewa utumwani ili wakamtumikie Mungu, no, wakamwabudu, wamtumikie, lakini pia wamtolee dhabihu. Na sawa si sawa? Sawa si sawa? Ukisoma Makabayo inaenda vizuri kabisa, anasema ili wamtambikie Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Mungu habadiliki. I don't care whether uko kwenye neema ama uko kwenye torati ama uko kwenye nini, sifa na tabia yake haibadiliki. Si Saa nyingine kuna wavuta bangi wako kwenye neema, na nimefundisha neema sana. Wanaamini kama vile kwa kuwa tuko kwenye neema naweza nikamwabudu Mungu, naweza nisimwabudu Mungu. Leo sisikii kumwabudu Mungu. Poa. By the way, Mungu sio mjomba wako wala sio awara wako. Huwezi ukafanya chochote unachokitaka mbele zake. Alikuokoa, akakutoa katika nguvu za giza, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, akitarajia haya mambo matatu utayafanya. Moja, utamwabudu. Mbili, utamtumikia. Na tatu, utamtolea dhabihu. Period. Na dhabihu ya kwanza iliyo kubwa kuliko yote ni nini? Basi nawasihi ndugu zangu, kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani? Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa of course then utaenda na matoleo yako, sijui na hela na vitu gani na mavitu gani na vitu gani na vitu gani. Lakini hayo ndo mambo matatu ambayo Mungu anatarajia, ana expect kutoka kwako, kutoka kwangu. Na kana kwamba ukuelewa vizuri, Bwana Yesu akaja akapigia mstari katika Mathayo 6:24. Akasema hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Atampenda huyu na kumchukia nani? Huyu. Atamdharau huyu na kumheshimu huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sawa? Ama si sawa? Sasa vipaumbele vyetu vikoje? Je, tuongeze na pointi nyingine moja alafu tuingie kwenye hatujaanza somo bado. Kutoka 20 naanza mstari wa 22. Anasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni, msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Sawa? Alafu 24 anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe wako kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Baraka ya Bwana inafanya nini? Kwa hiyo Mungu anasema chagua. Either utajiri wako unatoka kwangu ama unaenda kutafuta utajiri kwa miungu mingine. Na mkienda kwenye miungu mingine sitaki mwende. Ni marufuku. Sawa? Ni nini? Ni marufuku. Sasa anaposema miungu ya fedha na dhahabu, ameipatia exactly. Tunafahamu fedha inawakilisha cash, mshiko wa matumizi, liquidity. Na dhahabu inawakilisha mali na utajiri. Wewe unamtumikia nani? Sasa ngoja tuiache hapo, twende mahali tena. Twende Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18 hadi wa 20. Na amini wa 19, mstari wa 18 hadi wa 19. Ngoja tuanze mstari wa 17 hadi wa 19. Kuna mambo amezungumza kule kuhusu utajiri wa watu wake. Anasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. 19. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Utafanya nini? Bila nini? Bila nini?
Naomba niulize swali. Katika maisha ya Agano Jipya, chini ya neema, tunaruhusiwa kuabudu miungu mingine? Si tuko kwenye neema? Tunaabudu mashetani, Mungu ana neno yani. Eti tuko kwenye neema tunaabudu mashetani, why not? You see? Kwa sababu Mungu habadiliki. Na ukitaka kujua Mungu habadiliki, ngoja nikuonyeshe. Twende mahali alafu tarudi kwenye pointi yangu. Si saa nyingine injili hainogi mpaka umewatishia tu jehanamu kwanza. Haleluya. Mbona kama hamtaki tena? Yakobo 4. Mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu cha, kwa kuwa hamuombi. Na anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba nini? Vibaya, ili mvitumie kwa nini? Kwa tamaa zenu. Nakumbuka kwenye Wakolosai 3:5 Jumapili iliyopita tuliona kwamba tamaa ni ibada ya nini? Ya sanamu. 4, anasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui na Mungu? Kwa hiyo anasema nikiwa rafiki na dunia nimekuwa nini? Kabla ya hapo, mbona mnaruka hiyo neno? Umekuwa mzinzi. Hebu mwambie mwenzio kuwa rafiki na dunia ni kuwa mzinzi. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu uhusiano wa Mungu na mwanadamu ni kama uhusiano wa mume na mke. Sawa? Kwa hiyo anasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui na Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Kwa hiyo anasema kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, alafu wewe ukaamua kuwa rafiki na dunia, umetangaza uadui na Mungu. Ndio maana Mungu akawaambia mkiabudu fedha, miungu ya fedha na dhahabu, mtaangamia hakika. Si ndio? Kama alivyomwambia Adamu, matunda ya mti wa bustani ya ujuzi wa mema, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile. Siku ukila utakufa hakika. Kwa hiyo na mimi na wewe tumeambiwa kwamba tukiabudu miungu mingine, miungu ya fedha na dhahabu, tutaangamia hakika. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Biblia utaona kila mara wana wa Israeli walipotulia wakawa wanamwabudu, wanamtumikia na kumtolea dhabihu Mungu, mambo yalikuwa yako poa. Walitawala, walimiliki, wakadhibiti maadui zao, wakawapiga, wakawashinda. Actually waliishi kama wafalme duniani. Na walipomwacha Mungu wakaanza kuandamia miungu mingine, sio tu kwamba walipigwa, lakini waligeuka wakawa mateka, wakaishi kama watumwa katika nchi ambayo Bwana Mungu wao alikuwa amewapa, na wengine wakawa wakimbizi. Sasa kama Mungu habadiliki, unasemaje hapo? Je, inawezekana Wakristo, watu waliokoka, wamepigika, wamechapika, wamechoka, matatizo kushoto na kulia, kwa sababu wamekataa kumwabudu Mungu, wamekataa kumtumikia Mungu na wamekataa kumtolea dhabihu? Na? Je, inawezekana kwamba tunajiloga sisi wenyewe? Maana kama Mungu habadiliki, kwamba alivyowaita Israeli wao watu wake, akaanza kuwastawisha, akaanza kuwafanikisha, wakafanya mambo ya ajabu, mpaka leo hii wanafanya mambo makubwa. Alafu leo hii sisi tumeitwa kuwa watu wake, tena tuna agano lililo bora zaidi. Wao Roho alikuwa hajakaa ndani yao, leo hii si Roho anakaa wapi? Ndani mwetu. Walikuwa hawana ahadi ya uzima, sisi tuna ahadi ya nini? Ya uzima. Inakuwaje leo hii watu wamechoka kuliko lile kanisa la nyikani? Je, inawezekana tumedanganywa tunaabudu miungu mingine? Na
Inawezekana.
Utoshelevu wako wewe ni nani? Ni Mungu ama ni kazi yako ama ni biashara yako? Usinijibu kilokole. Think. Inawezekanaje huyu Mungu alienda kuchukua wana wa Israeli wakiwa watumwa? Si ndio? Wameteseka, wamefanyishwa kazi, hawana nyuma wala mbele. Alafu ghafla hawa watu wakawa matajiri. Wakaanza kumiliki miji ya watu wengine. Wakaanza kumiliki nyumba za watu wengine zilizojaa vitu, nani Biblia inasema zilizojaa utajiri. Why? Alafu leo hii wewe umeokoka, ukakutana na mchungaji wako, hallelujah. Girlfriend wake na sorry, nani akakwambia kwamba hizo mali zote ulizozipata duniani ziache huko, uza anza upya. Kwani hamjawahi kusikia? Anakuambia ukija kwa Mungu lazima ufilisike, unaanza sifuri, Mungu hataki kitu kichafu. Ndio maana matajiri wanaogopa kuokoka, kwa sababu wengi wamepata hela kwa njia ya panya. Na? Wanakuambia wanataka uvirudishe vyote. Yaani yeye ibilisi akituchukua sisi anatuchukua na mali zetu. Mungu akichukua watu kwa ibilisi anawachukua hawana kitu. Hii sio kuvuta bangi ni. Si unajua watu wasomi Biblia. Mungu alivyoenda kuwachukua Israeli Misri, sio tu kwamba aliwachukua Waisraeli na mali zao, akachukua na mali za Wamisri. Kasoma Biblia yako. Biblia inasema kwamba akawapukutisha Wamisri. Ama mjasoma? Eh? Hasa swali linakuja, shida iko wapi? Hebu tena turudi kwenye Kumbukumbu la Torati 7. Kumbuka chochote tunachokisoma kuhusu wana wa Israeli hapa ni story inayotuhusu sisi. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 7:6. Kwa maana wewe u taifa kwa Bwana. Sisi ni nini? Taifa kwa Bwana. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya nini? Ya utumwa, katika mkono wa nani? Wa Farao, mfalme wa nini? Wa Misri. Kwa hiyo sasa ndio maana Bwana akawakomboa kutoka katika utumwa, akawatoa kutoka katika mikono ya nani? Ya Ibilisi, katika nyumba ya nani? Ya Shetani. Inafanana haifanani? Na anasema sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu anafanya nini? Anawapenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa nani? Kwa hiyo sababu ya Mungu kuokoa wewe ni kwa sababu anakupenda. Na habari njema kwako ni kwamba alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi. Alafu anasema zaidi sana sasa hivi umeokoka. Wangapi wana ujasiri kwamba Mungu anawapenda? Nimeona mikono juu. Najua mmesikia, hamna ujasiri. I don't care unataka kunidanganya vipi? Eh? Ya, najua mmesikia. Ni jambo moja kuijua kinadharia na jambo lingine kujua kiuhalisia. Sasa kwa kuwa anatupenda na aliwapenda Misri, angalia mstari ule wa 9. Anasema basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, Ashikaye agano lake la rehema zake kwa wampendao na kushika nini? Amri zake hata vizazi elfu. Sasa kumbuka uzuri tofauti ya sisi na Israel. Israel walikuwa ili wafaidi matunda ya Abrahamu, lile agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, walikuwa wamewekewa sharti. Lazima usikie sauti ya Bwana Mungu wako, utende. Sisi kwa kuwa tuko kwenye neema, utaratibu wetu ni kama wa Isaka. Ukisoma Mwanzo 26 una haja ya kwenda. Mungu anapomtokea Isaka anamwambia kaa hapa ugenini nami nitakubariki, nitakumilikisha nchi hii yote. Kwa nini? Kwa sababu baba yako alinitii, alishika amri zangu. Kwa hiyo na sisi tunabarikiwa na kustawishwa kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwa sababu ya utii wa nani? Wa Yesu Kristo, na mbili, kwa sababu ya utii wa nani? Wa Abrahamu. CV yetu, sifa na mwenendo wetu haviingii mezani. Tunaenda sawa mpaka hapo? Tunaenda sawa? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya na watu wake. Mstari wa 12. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kutenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano la rehema aliyowapia baba zako, si ndio? Kwa leo hii tungesema sisi, tungesema kwa kuwa wewe ni mzao wa Abraham kupitia Yesu Kristo, basi Mungu atakutimizia uwapo agano ambalo alimwapia baba yako Abrahamu. Tunakwenda sawa? 13 anasema Mungu naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena ataubarikia uzao wa tumbo lako. Kwa haya ndiyo mawazo ya Mungu juu yako baada ya kukuokoa. Sawa? Haya ndiyo mawazo ya Mungu juu yako baada ya kukuokoa. Anasema naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako, mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atafanya nini? Atakupa. Si ndio? Kumbuka alivyomtokea Isaka, alimwambia kaa hapa ugenini, nitakutajirisha. Kwa hiyo haijalishi uko mkoa gani, wilaya gani, sehemu gani, popote ambapo ulipo, kama umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mzao wa Abrahamu na Mungu amekula kiapo na ameingia agano kwamba lazima akutajirishe, lazima akumilikishe, lazima akustawishe, lazima akufanikishe. Ni kiapo amekula, bila kujalisha uko wapi. Tunaenda sawa? 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu na wa mifugo. Maana yake biashara zenu hazitakuwa tasa, biashara haitakuwa pasua kichwa. Anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Sawa mpaka hapo? Sasa matunda ya hichi anachokisema Mungu kuwafanyia taifa la Israel ndicho hicho hicho ambacho anataka kutufanyia sisi. Matunda yake ni nini? Twende mlango wa 8. Mlango wa 8, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 6 tunaanza. Anasema hivi. Anawaambia Israeli, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. Ngoja nikwambie, amri zote ambazo Israeli alipewa ilikuwa mwisho wa siku ni ziwasababishe wafanye mambo yafuatayo. Moja, wamwabudu Mungu; mbili, wamtumikie Mungu; tatu, wamtolee dhabihu. Ndio bottom line. Mambo yote ambayo Mungu alikuwa anabanana na Israeli ni ili wasiandamie miungu mingine. Ndio ugomvi wake mkubwa na Israeli. Hana ugomvi mwingine na taifa la Israeli zaidi ya hiyo. Si ndio? Yaani huyu Mungu alikuwa ni mzuri mno kiasi kwamba ikitokea hata mtu ameua amewekewa eneo la kukimbilia, asiende kuguswa. Wangapi wanakusemaga? Yaani was so good. Ila sehemu pekee walikuwa wakimchafua ni wakiabudu miungu mingine, wakiandamia miungu mingine. Hapo hapo hapatulii, panachimbika. Kwa hiyo hizi sheria alizowapa, anasema mtaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, utatii maagizo yake, amri zake na sheria, ni ili mwisho wa siku fanya nini? Wamwabudu Mungu, wamtumikie Mungu na wamtolee dhabihu. Sawa? Sikie. 7.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi yenye ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Anasema hutakaa upungukiwe. Wangapi wanaanza kuelewa? Bwana Yesu akasema msisumbuke basi msema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mambo hayo yote uhangaikiwa na wapagani wasiomjua Mungu, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Ufalme wa Mungu ndo haya maisha. Ukipata ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu kazi yake ni kuhakikisha kwamba hutakaa upungukiwe. Si ndio? Ndio kazi ya ufalme wa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana unao alafu unalala njaa. Sasa angalia mstari wa 11. Matunda ya wewe kuwa taifa la Mungu, matunda ya wewe kuwa mtu wa Mungu, matunda ya wewe kuitwa ukatolewa kwenye nguvu za giza ukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazoamuru leo. Kwa lugha ya kwetu tungesema hivi, angalia usije ukamsahau Bwana Mungu wako ukaacha kumwabudu, ukaacha kumtumikia na ukaacha kumtolea dhabihu. Sawa? Ama si sawa? Kwa anasema kuwa mwangalifu. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Kwa anatarajia kwamba Mungu anatarajia baraka yake ifanye kazi katika maisha yako, ikuhakikishie kwamba siku zote uwe na chakula cha kutosha, lakini uwe na nyumba sio moja, kadhaa, na uweze kukaa ndani ya hizo nyumba. Kuna wengine wana nyumba lakini hawawezi kukaa ndani yake, wanalala nje. Na kuna jamaa mmoja yuko pale wanasema Sanya Juu, Moshi. Nyumba nzuri, maduka mazuri, ikifika usiku anaenda kulala chooni. Kwa hiyo hadi choo akiwekee nini? Meta tiles. Kwa hiyo akifika anafunika, ndio sehemu yake ya kulala. Kuna wengine ni matajiri, ikifika wakati wa kulala hawawezi, wanalala wamekaa. Moyo umepanuka, sijui moyo unafanya nini, akilala hivi pumzi inakata. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Kwa hapa anazungumzia biashara, fedha za matumizi na kila kitu. Anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya nini? Ya Misri, katika nyumba ya nini? Ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye utiisho, lenye nyoka ya moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wake. Sasa utaweza ukajua kama moyo wako umeinuka ama hujainuka. Sehemu anayokupimia ni kwenye nini? Kwenye dhabihu, kwenye matoleo. Hapo ndo shida inapoanza. Mbona mtabasamu? Ukishaanza kuona hii hela ni ya kwangu, kwa nini nitoe? Si. Ukishakutana na mtu anaanza kujitetea, anasema mwalimu, fungu la 10 ni agano la kale, sio agano jipya. Kitu cha kwanza inaonyesha unavuta bangi mbichi. Tatu, inaonyesha wewe sio msomaji wa Biblia. Nne, inakuonyesha wewe hujaokoka. Na tano, humjui Mungu.
6 una kiherehere kama sketi iliyo katika mpira. Kwa nini? Kwa sababu hujatenga muda na kujiuliza swali hili. Kwa nini Mungu anasema tutoe fungu la 10? Mungu ana shida na hela yako? Unadhania kwamba usipotoa Mungu atadondoka? Bwana Yesu anasema huwezi ukatumikia mabwana wangapi? Utampenda mmoja na kumchukia? Utamheshimu mmoja na kumdharau? Okay, unawezaje kuonyesha unamheshimu Mungu? Hebu tuende sehemu moja tu ndogo tusome. Mtu ansomee Mithali 3:9. Twende Mithali 3:9. Inasemaje? Nani amepata?
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako.
Mheshimu Bwana kwa mali yako. Swali. Kwa hiyo Biblia inatueleza tunamheshimuje Bwana?
Mali.
Kwa hiyo wakati unamtolea Mungu unaonyesha kwamba unafanya nini? Lakini wangapi wanajua kuheshimu inaambatana na kupenda?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama mtu anapewa fursa ya kumheshimu Bwana na mali yake alafu anatafuta kuchenga, huyo mtu anafanya nini? Hamheshimu Mungu. Kwa lugha nyingine anafanya nini? Anamdharau nani? Anamdharau nani? Na ukimdharau Mungu nini kinatokea? Nikusomee nini kinatokea? Sikia Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 30. Sikia anavyomwambia Eli. Anaambia, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Kaa hapa. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitafanya nini? Nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa. Wangapi wanaanza kuona kwa nini walokole wamechapika? Mpaka hamtaki tena. Unajua jamani, nafundisha vizuri kuliko mnavyosikiliza. Najua wengi mnasema sasa mimi Mungu nitampaje Mungu? Huyu Mungu mwenyewe kwanza anachuma mahali ambapo hajapanda. Yaani anavuna mahali ambapo hajalima. Yaani wangapi nakumbuka ile Nani anakuambia okay fine, kama hutaki kunipa, kaweke kwa watu wa riba, alafu niletee riba, itengeneze faida. Sasa unisikilize. Je, inawezekana huo ndio ugonjwa wetu? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekaa kimya sana? Kipindi pekee wana wa Israeli walishindwa kustawi na kutawala mazingira yao ni kipindi ambacho walikuwa wakiabudu na kutumikia miungu mingine. Na bado tunaonyesha kwenye Agano Jipya kwamba Mungu atakufanya wewe kuwa adui ukiwa rafiki na nini? Na dunia. Na dunia nzima wanaabudu nini? Fedha na nini? Tunajitambulishaje? Kiswahili ni ngumu, Kiingereza ndo nzuri sana. I am the governor of Dar es Salaam. I am regional commissioner. I am the minister of finance. Si ndio? Mimi ni mfanya biashara. You see? Hata ukifika ukaambia tu naitwa Huruma Gadi, anakuuliza unafanya nini? Ndio swali linalofuatia la pili. Yaani ukishataja jina tu, swali la pili unafanya nini? Tunakuwa defined, tunakuwa identified, tunaelezewa sio kwa kile ambacho tumefanywa kuwa ndani ya Kristo, kwa kile ambacho tunakifanya. Kwa maneno mengine, shughuli zetu za umanamba ndo zinatudefine. Nakumbuka miaka hiyo wakati nimeajiriwa, mkienda bar, watu wametoka makazini jioni yani. Wakifika hapo, nilikuwa naitaga jina la utani, naita wazee wa maufunguo. Wanaweka mafunguo ya ofisini na magari hapo, wamekaa wanakunywa bia.
Sasa washikaji wangu wengi mimi walikuwa hawana kazi. Kwa hiyo nakuja nao wawili tunakaa. Then kwenye kutambulishana utaenjoy. Wanaanza huyu rafiki yangu Huruma Gadi anafanya kazi ubalozi wa Denmark na hao wako naye. Na anawajua majina. Sisi kama una kazi, kama una biashara, kama una nini hutambuliki. Rafiki zangu wanaangalia chini, naambia kaukeni, wazee wa maufunguo hawa, relax. Kwa hiyo anasema angalia moyo wako usije ukainuke. Ukasema nguvu zangu na uwezo wangu ndio vimenipatia utajiri huu. Na napenda nikwambie kitu kimoja. Huhitaji mpaka uwe na hela nyingi sana ndio moyo wako uinuke. Moyo wako unaweza ukainuka ukiwa maskini. Swali. Ukikwama hela sasa hivi, wazo la kwanza, vyanzo vyako vya hela havitoshi. Wazo la kwanza unaweza kufanya nini? Kukopa. Kwa nini huwezi kwenda kwa Mungu? Kwa nini huwezi kwenda kwa Mungu? Kitu cha kwanza kinachokuja kichwani, kukopa. Na kama huwezi kukopa, ndio unakuja na wazo la kibiashara. Kama mwanamke wa Kimachame. Unaonaje tukifungua bustani ya mchicha hapo nyuma ya nyumba? Si ndio? Na kule kwenye nafasi kule tukaweka mabanda ya kuku. Kuku wa kienyeji analipa sana. Alafu na hapo mbele ya nyumba hivi tukaanza kuuza kware na mayai ya kware pamoja na kanga. Kwa hiyo unachowaza nini? Niongeze biashara, nitafute kazi nyingine. Siku zote ni mfumo wa laana huo. Lakini Mungu alituokoa akatufanya sisi tuwe tunu yake, tuwe hazina yake, watu wa thamani sana, taifa lake, watu walioitwa kwa jina lake, ili tuingie katika nchi yenye asali na nini na maziwa, tukae katika sehemu ambayo hakuna upungufu, hakuna ukosefu, no scarcity whatsoever. Lakini sharti lake ni moja tu: mniabudu, mnitumikie na nini, na mnitolee dhabihu. Na sisi tumekataa. Nikuulize swali, kwenye muda wako masaa 24, Mungu ana nafasi kiasi gani? Naam? Unapoamka kitandani, wa kwanza anayekuja kichwani kwako ni nani? Unapofungua mdomo wako na kuongea, neno la kwanza unazungumza na nani? Ha? Wa kwanza unayezungumza naye. Unapoenda kulala kitandani, wa mwisho kuzungumza naye ni nani? Kwenye muda wako Mungu ana nafasi kiasi gani? Swali la pili. Kwenye fedha zako Mungu ana nafasi kiasi gani? Somo la leo limekuwa gumu, eh? Mwalimu Kwegera? Limekuwa tough. Sasa ndo tamu, lakini sio tukumbushane ukweli. Otherwise tutakaa tunacheza nini, mnaitaga nini? Chache nini? Chachianite. We are playing church. Si ukiplay church maisha hayawezi kubadilika kule mtaani. You see? Unajua ndio maana nini anazungumza ukisoma Waebrania mlango wa 3. Ngoja sasa tukaangalie kidogo. Paulo anawaonya Waebrania.
Nianze mstari ule wa 10 na ngapi? 16. Anasema maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Anasema nini Paulo? Anasema pamoja na kwamba Mungu aliwatoa jamaa Misri, walivyokuja huko walivyomkorofisha wakadondoka jangwani. Akahakikisha kwamba hawapati rest. Si hiyo kupumzika inaitwa rest. Wangapi wanajua watu wengi waliokoka wako restless? Na nisaidieni. Eti mwalimu wangu yule. Watu waliokoka restless. Si ndio? Na eneo tunalosumbuliwa ni kwenye eneo la nini? La uchumi. Na yote haya tunayozungumza hapa tunazungumza katika eneo la nini? La uchumi. Baraka ya Abrahamu ulipewa specifically makususi kwa ajili ya kukusaidia katika uchumi wako, kwa ajili ya kukusaidia katika maisha ya damu na nyama. Kwa nini haifanyi kazi? Kama watu hawataki tena. Okay, ngoja nikusomee sehemu mbili. Si, je, Mungu ana nafasi, unamwabudu Mungu kwa kiasi gani? Wewe umeitwa katika ufalme wa makuhani. Kazi ya kuhani ni kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Tuende tukaangalie Petro wa kwanza. Kama kuna wapembeni yako amesinzia, mwambie oya, tumefika sehemu nzuri. Anasema ninyi, Petro wa kwanza 2:5, anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama wana wa Israeli tumeitwa kumwabudu Mungu, tumeitwa kumtumikia Mungu na kumtolea nini? Dhabihu za roho kwa njia ya Yesu Kristo. Hizo ndizo ambazo zinakubalika na Mungu. Hebu muulize mwenzio, unamwabudu na kumtumikia Mungu kwa kiasi gani? Unatoa dhabihu kiasi gani? Je, inawezekana kwamba huu ndio ufumbuzi? Je, inawezekana tukianza kufanya haya mambo maisha yetu yatabadilika moja kwa moja? Kuna watu walikuwa wanaitwa Walawi. Walawi ndio pia makuhani walipokuwa wanapatikana. Kwa hiyo ilikuwa ni kabila limetengwa maalum kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Actually kwa ajili ya kushughulikia masuala zima ya kumwabudu Mungu, habari ya kumtumikia na kwenye habari ya dhabihu. Na sisi tumeitwa kuwa makuhani. Kwa hiyo ina maana sisi tutakiwa tuongoze, tuwe nambari moja katika kuabudu, kumtumikia Mungu na kufanya nini? Na kumtolea dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ya kwanza ni miili yetu. Dhabihu ya pili ni nini? Sifa. Si ndio? Ukisoma Waebrania 13:15 anasema tumletee Mungu dhabihu za sifa. Lakini nne, amesema tumheshimu kwa nini? Kwa mali zetu. Ana nafasi kiasi gani? Ungeambiwa upime hayo maeneo matatu: kumwabudu, kumtumikia na kumtolea dhabihu. Ukaambiwa ujiwekee asilimia, ungejipa ngapi? Ingefika hata 20 katika 100? Ama ungekuwa 3.5? Na wengine sana kujitahidi 6 na robo tatu. Juu ya 100. Could it be? Hivi una habari kumwabudu Mungu anahitaji hela? Una habari kumtumikia Mungu anahitaji hela? Kumtolea Mungu dhabihu za sifa, kutoa mwili wako na kumpa dhabihu za roho, hahitaji hela. Wangapi wanajua hiyo? Kwa nini hatufanyi? Kwa nini hatufanyi? Na tunaambiana hapa jamani, tuna maombi basi tufanye maombi. Si wangapi wanakuja kwenye maombi? Ndio nikakuonyesha tunachotakiwa kukifanya.
Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 4. Anasema akawaagiza, huyu ni Daudi, akawaagiza baadhi ya Walawi ambao wanafanya kazi ya ukuhani kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana ambalo lilikuwa linabeba uwepo wa Mungu, wamfanyie Bwana nini? Ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Biblia yako inasema hivi. Sikia Biblia neno anavyosema. Akawaweka pia baadhi ya Walawi ili wahudumu mbele ya sanduku la Bwana kufanya maombi, kumshukuru na kumsifu Bwana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo mimi na wewe kama makuhani tunatakiwa tufanye nini? Maombi, kumshukuru na kumsifu. Hiyo ndo kazi yetu sisi kama makuhani. Ndio kusudi la wewe kuokolewa, kwamba umwabudu, umtumikie na umtolee dhabihu. Kwa lugha nyingine, umfanyie nini? Ufanye maombi, umshukuru na umsifu. Hebu muulize jirani yako, kwa nini Jumamosi kwenda kwenye maombi? Muulize kwa nini ushiriki kwa uaminifu maombi ya katikati ya wiki? Nipe jibu analokupa. Hajajibu. Kama hajajibu muulize, mwambie unashangazwa na jinsi ulivyochapika. Muulize. Muulize tu. Yaani muulize unashangazwa na jinsi ulivyochapika? Si neema ya Mungu tulipewa ili nini? Ili kusiwe na kitu chochote kitakachotuzuia sisi kuweza kumwabudu Mungu, kuweza kumtumikia Mungu na kuweza kumtolea dhabihu, kwamba kusiwe na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Ndio maana akaamua tuwe wenye haki, tuwe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele zake, sio mbele ya wanadamu, mbele zake. Kwa sababu gani? Ili tuwe na uhuru wa kumwabudu, kumtumikia na kumtolea dhabihu masaa 20 na huwezi ukafanya hichi kitu alafu ukawa na hali ngumu. Impossible. Yaani yale aliyosema kwamba fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka sana, nyumba zako utakapokuwa umejenga nyumba, chakula chako utakapokuwa umekula umeshiba, biashara zako zitakapokuwa zimeongezeka, yale yote yale ni byproduct, ni matunda ya wewe ukaa kwenye nafasi yako ukahakikisha muda wote unamwabudu, unamtumikia na kufanya na kumtolea dhabihu za sifa. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza hapo eti. Sehemu moja kwenye ukisoma kwenye Luka 4 ama kwenye Mathayo 4, wakati Ibilisi amemtokea Bwana Yesu akampeleka juu ya mlima. Unajua anachomwambia Bwana Yesu? Anasema akamuonyesha utukufu, akamuonyesha fahari ya dunia yote kwa dakika moja. Alafu akamwambia Yesu, hivi vyote viko mikononi mwangu, nami humpa yote kama nipendavyo, ukinisujudia. Tafsiri nyingine anasema ukiniabudu vitakuwa vya kwako. Kama kuna sehemu unatakiwa ule ufunuo uliopitiliza kutoka kwa Ibilisi ni hapo. Maana yake nini? Anasema kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya wewe kuabudu na kutajirika. Yule unayemwabudu hicho alichonacho ndio anakupa. See? Kwa kuwa nyie mmeamua kuabudu kazi za mikono yenu, maana yake nini? Ndio maana mnavuja jasho. Mwambie mwenzio, sisi kama makuhani kazi yetu kubwa ni kumwabudu Mungu, kumtumikia na kumtolea dhabihu za sifa, dhabihu za roho. Na dhabihu hizi tunazitoa Kwa kutoa miili yetu, kwa kuomba, kwa kumshukuru na kumsifu. Ndio maana unahitaji huo unavuta bangi iliyochanganywa na kinyesi. Ukisikia fursa ya maombi alafu kakataa kwenda. Si ndio? Uwezo kwa una akili timamu ukasikia kuna fursa ya maombi ukakataa, wakati hiyo ndo asili yako. Ukasikia kuna fursa kwenda kwenye ibada ukakataa kwenda. Unakataaje kwenda kukutanika mbele ya Mungu wako kumwabudu? Sasa ngoja nikuonyeshe matunda ya wewe ukiamua kukaa mstari, ukaamua kumtolea Mungu dhabihu za roho, kwa maana ya kuomba, kumshukuru na kumsifu, kwa maana ya kumwabudu, kumtumikia na kufanya nini? Watu hawataki tena. Kumhudumia Mungu, kumfanyia Bwana ibada inaitwa kwa lugha nyingine. Twende Isaya. Sema mimi ni kuhani wa Bwana,
Mimi ni kuhani wa Bwana,
tena ni mhudumu wa Bwana,
tena ni mhudumu wa Bwana, mtumishi wa Bwana,
mtumishi wa Bwana, niliyepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, sio ya beberu.
ya Roho Mtakatifu.
Isaya 61 mstari wa 6. Ngoja nikuonyeshe matunda ya wewe kuwa kuhani na mhudumu, mtumishi wa Mungu ambaye uko active unafanya wajibu wako. Anasema bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. 7. Anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao, basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Naomba nisome kwenye Biblia habari njema ile ya Kiingereza. Alafu sijui mwalimu Kugema atanisaidia kutafsiri. Sikilize, nitaisoma kwanza yote alafu uone jinsi kitu kilivyo vizuri yani. Alafu uniambie. Sikia, anasema and you will be known as the priests of the Lord, the servants of our God. You will enjoy the wealth of the nations and be proud that it is yours. Your shame and disgrace are ended. You will live in your own land, and your wealth will be doubled. Your joy will last forever. Mpaka kwenye ameshinda kutafsiri, yani imenoga, yani imeingia, yani mpaka kwenye Mmesikia alichosema? Ngoja tena taratibu. Anasema and you will be known as priests of the Lord, kwamba mtajulikana kama makuhani wa Bwana, the servants of our God, wahudumu wa Mungu ama watumishi wa Mungu. Anasema you will enjoy the wealth of nations, kwamba mtafurahia utajiri wa mataifa, and be proud that it is yours, na kujivunia kwamba ni mali yenu. Anasema your shame and disgrace are ended, aibu yenu na fedheha yenu imekoma. Anasema you will live in your own land, utaishi katika ardhi yako mwenyewe, and your wealth will be doubled, na utajiri wako utaongezwa mara mbili. Everything in double double. Anasema your joy will last forever, furaha yako itadumu milele. Sasa wangapi wanajua ukienda mbele za Bwana ukamfanyia ibada, ukamwabudu, ukamsifu, ukamshukuru, ukitoka pale unatoka unakaraa, unaelea hewani. Lakini on top of that anasema utajiri wa mataifa utakuja kwako.
Amina.
Anasema utajiri wako utakuwa nini? Double. Utaongezwa, utakuwa maradufu. Anasema furaha yako itakaa milele. Sasa niambie, hivi mtu mwenye akili timamu anaweza akakataa hiyo ofa?
Hapana. Hapana.
Unadhani mtu anayekataa hiyo ofa ni mtu wa namna gani? Unasema kama wewe hapo, kaa jirani yako.
Unawezaje ukakataa hii ofa? Unarudishiwa double. Utajiri wako double. Mwambie mwenzio kama umechapika, na nikiangalia naona dalili, ni kwa sababu ama wewe ni mjinga ama una kiburi. Basi hamna sababu nyingine. Kwa hiyo tunafanyaje mwalimu? Yaani vitu so simple. Wewe uliitwa, uliokolewa ili muda wote wewe unamwabudu Mungu, muda wote wewe unamtumikia Mungu, muda wote wewe unamtolea dhabihu. Si nakutanaga na wapendwa wanasema, sasa mbona Mungu alisema tutakuwa kichwa sio mkia, tutakuwa juu sio chini. Nawasikiliza hivi, unajua condition yake? Condition yake ni imani, lakini hatutaongea leo. Ukisoma utaenda kusoma wiki ijayo nitakufundisha. Yale anathibitika, anasema unapotoa fungu la 10 maana yake ni kwamba umemtangaza Mungu kuwa Mungu wako. Na anasema kuanzia wakati huo utakuwa juu. Sasa swali, Mungu ana nafasi gani kwenye muda wetu? Ana nafasi gani kwenye vipato vyetu? Je, yeye ni utoshelevu wetu? Kama na shilingi 200,000 ninahitaji kiwanja labda, ama nahitaji sijui kitu gani cha shilingi milioni 4. Hiyo tofauti ya milioni 3 na 800,000 naipata wapi? Naenda kukopa ama nachukua hiyo 200,000 naiweka mikononi mwa Mungu nikiamini baraka yake ikija juu hiyo milioni 4 itakuja. How do I live? Naishije? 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 Na ni kwa sababu ya kukataa kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu na kumtolea dhabihu, ndio maana tumeamua kujitegemea wenyewe. Na kwa maana hiyo yale yote mema yaliyotamkwa juu yetu hayadhihiriki. Unasema sasa mwalimu mbona kama anaturudisha kwenye Torati? No, no, no. Listen, neema ya wokovu imetolewa kwa watu wangapi? Ni wote wameokoka? Waliokoka ni wangapi? Kwa hiyo na hayo ambayo Mungu anataka kufanya juu ya watu wake nini? Kuwatajirisha wangapi? Kuwafanikisha wangapi? Anataka kuwapa double portion ya nini? Ya utajiri. Utajiri wa watu wa dunia anataka uje wapi? Lakini sisi tumekataa kupokea. Kwa hiyo nataka nikuchallenge leo unapoenda nyumbani. Actually ukiwa hapa hapa fanya maamuzi kwamba kuanzia leo utaanza kuishi kama vile ambavyo Mungu amekuita. Kwamba kumwabudu, kumtumikia na kumtolea dhabihu za roho itakuwa ni kipaumbele chako. Kwamba utahakikisha kwenye maombi haukosi, utahakikisha kinywa chako hakikosi kutoa shukurani kwa Mungu, utahakikisha kinywa chako hakikosi kutoa sifa kwa Mungu. Kwenye ibada hutakuja umechelewa tena, utawahi asubuhi ili utengeneze na Bwana, ili umwabudu, umsifu, umtukuze, umfanyie ibada, kwa sababu ndicho ulichoumbiwa. Ukifanya hivyo na kuhakikishia, I don't care una changamoto kubwa kiasi gani, zote zinayeyuka, zote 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 zote. Sasa hivi system yako inapiga shoti, haiwezi kupokea kutoka kwa Mungu. Kwenye Warumi 1 unaja kwenda kuanzia mstari wa 20, 21, 22, anasema walikataa kumshukuru Mungu, wakakataa kumtukuza Mungu. Mungu akawaacha wafate upumbavu, ujinga wa akili zao, mioyo yao ikawa migumu. Na kwa maana moyo wako ukiwa mgumu, maana yake ni kwamba imani yako haifanyi kazi tena na utaishi maisha magumu sana. Bwana alibariki neno lake.